Mkoani, wakati wadau wa ndani na nje ya nchi wakishirikiana na serikali kupambana na ugonjwa wa UKIMWI, jitihada za makusudi bado zinahitajika kufanikisha lengo hili kutokana na baadhi ya watu kujihusisha na shughuli haramu za kuuza miili yao zinazoendelea kuleta maambukizi mapya ya ugonjwa huo. Biashara ya ngono inayofanywa na baadhi ya wanawake kwa lengo la kujipatia kipato cha kila siku inaelezwa kuleta hatari kubwa ya kusambaza ugonjwa wa UKIMWI kutokana na kushamiri kwake nchini. Mapema mimi pamoja na mwenzangu Sylvester Bulengela tulikuandalia taarifa ifuatayo. Ni mchana, nuru ya jua ikiangaza inaniwezesha kufikia mtaa wa Kirumba jijini Mwanza, ambapo nimekutana na binti mmoja, lengo kuu likiwa ni kufanya mahojiano naye kuhusu kazi anayoitegemea kumwingizia kipato cha kila siku. Binti huyu anawakilisha maelfu ya wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao ili kupata riziki, kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Baada ya kutoka nyumbani nikakumbana na wasichana, ndio wakanishawishi, nikajishtukia nimeshaingia kwenye kazi ya kujiuza. Maanake huwezi ukakuta rafiki ambao hafanyi hii kazi mkaendana na urafiki.
Licha ya jamii inayomzunguka kutopendezwa na kazi yake, lakini hulazimika kuifanya kama njia mbadala ya kujikimu kimaisha, akitaja fedha kuwa kishawishi kikubwa kilichomfanya kuvutiwa kujikita katika shughuli hii.
Ukafanya kazi, kwa nini kinachokipoteza nini? Utaenda kwa mtu atakwambia kwa mwezi nitakulipa 50,000. Wakati ukikaa siku tatu 50,000 unaona ni ndogo. Unaweza ukakumana na mwanaume akakuhesabia zaidi. Wengi wapo malaya ndio unakuta wanakufa na UKIMWI.
Pamoja na kupinga vitendo vya ukahaba, wateja wakubwa wa binti huyu ni baadhi ya wananchi wa eneo analoishi.
Watu wazima, manake mtu mzima sana kwa ameacha familia na mke wake na watoto. Kwa hiyo akija anataka tu umpe tu starehe kwa muda na kuondoka. Alafu watu wazima cha pili, unakuta wengine wametoka safari, anakuja kunanili kukuchukua au kafikia lodging au kwa hoteli, anakutumia kwa usiku kucha, kesho yake anaondoka.
Anakiri uwepo wa hatari kubwa ya kupata UKIMWI, kwani si mara zote makubaliano na wateja wao huenda kama ilivyopangwa.
Mwanaume ikataa kondomu, unaachana naye tu. Labda kulazimisha, maana kuna wengine ni wauni. Unakuta anakiswa na nini, au nyingine inaweza ikabasti. Basi unachomuomba unamuomba Mungu. Basi yani ni shida tu, sio raha. Sometimes ukikumana na mteja mzuri, basi unaona kwa leo maisha yamewini. Siku nyingine ukikumana na mteja mkorofi, mwambie Mungu nimfanyia nini, bora hata ningeacha hii kazi.
Bi Modesta Nigula ni mama ambaye pamoja na kusikitishwa na biashara ya ukahaba, bado anatamani kuona watu kama binti huyu wanasaidiwa na kuelimishwa ili waweze kuacha kazi hiyo haramu.
Kwanza hao mabinti naona hawana kazi. Kama wangejishughulisha kufanya kazi, au serikali yetu ingekuwa na kutoa fedha kwa ajili ya mabinti kama hao, wakahusishwa kufundishwa kazi za ujasiriamali, naamini wanaweza wakafanya na hiyo biashara inaweza ikakoma. UKIMWI naweza nikaufananisha na ugonjwa wa TB. Zamani ulikuwa hauna dawa.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Mpango wa Taifa wa Kudhibiti UKIMWI NACP mwaka 2012, wanawake 7500 wanajihusisha na ukahaba, kila mmoja akiwa na wateja angalau watatu kwa siku. John Anatori, Star TV, Mwanza.